Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, basi mwaka wa 2026 umeanza na fujo sana pande za Kenya. Kuna jamaa ambaye anaitwa James Opande ambaye hivi sasa kwa mashakani baada ya kumrekodi mwanadada ambaye anaitwa Irene Wanjiku. Mwanadada huyo inasemekana watu wao wawili basi walikuwa wachumba, walikuwa ni watu wanapendana takriban mwaka mmoja hivi sasa. Jamaa alikuwa US, lakini walikuwa wanaongea kwa mtandao kila mara, na jamaa akatoa ahadi nyingi sana kwa mwanadada huyo kusema kuwa basi akirudi kutoka US atashuka na atamuoa mwanadada huyo, atakuwa bibi yake. Lakini baada ya kuja jamaa huyo basi aliyoyafanya yameshtua watu wengi kwenye mtandao, maanake ametrend na mwanadada huyo pia ametrend. Naam, walipeana date hiyo walipatana club to local club, kulingana na vile ambavyo mwanadada anaeleza, walikutana kwa local club. Baada ya kukutana hapo wakalewa, na jamaa alikuwa na marafiki zake wengine wakalewa, na mwanadada alivyolewa, jamani kama alikuwa anataka aongeze tu pombe, aongeze tu pombe, lakini mwanadada alikuwa anaongeza, anakunywa anakunywa. Baada ya hapo kisha jamaa akatoa kitu kama unga hivi na akampatia mwanadada huyo, akamwambia hiyo nusa ama kula na itasaidia pombe itashuka chini. Mwanadada akafanya hivyo, lakini after hapo basi mwanadada ndo alizidi kuzidiwa kulewa kabisa, akawa hajiwezi, na ndio maana basi jamaa akamchukua video na akamvuruta nguo yake chini kwa nyuma na kwa mbele na kwa juu pia kwenye matiti, ambaye alimuonyesha uchi wake. Na video ziko kila mahali tu, siwezi kuiweka hapa manake kwa mambo na restrictions itakuwa mbaya, lakini video zimetembea sana upande wa Facebook, upande wa TikTok na kila mahali tu. Na basi baada kitendo hicho Mosiria ambaye ni Geoffrey Mosiria ambaye alikuwa gatuzi la Nairobi anadili na mambo na environment, basi alijitokeza na kutaka kumsaidia mwanadada huyo na kuchukua video tu na kumpa nafasi mwanadada huyo akaweze kuelezea kila kitu kile ambacho kilifanyika cha James Opande, ambaye James Opande mwenyewe inasemekana ni jamaa pia ako na bibi yake, lakini bibi yake alimwacha Amerika, manake alikuwa anaishi pande za Amerika, lakini alikuwa amekuja livu, lakini livu hiyo basi alikuwa ni kama amekuja kuonana na mwanadada huyo, lakini labda aliyoyaona kwa mwanadada huyo labda hakupendezewa, na ndio maana akachukua video zile. Lakini wakati wa kitendo hicho basi kuna sauti ilisikika ambaye mwanadada alikuwa anamshika sehemu nyeti za jamaa huyo, na jamaa huyo akawa anaambiwa hiyo kitu inatakikana, lakini jamaa akasema ya kuwa hayuko tayari, na mwanadada akasema atafanya vyovyote akaweze kusimamisha ili ikaweze kuwa tayari. Na baada ya hivyo basi ndio jamaa pia naye akamchukua video. Sasa hatujajua kama ikienda kotini mambo haya itakuwaje, manake tunaona Mosiria amelivalia njuga kabisa swala hili, na inasemekana jamaa huyo amejaribu kutafuta msaada wa kila mahali kwa waheshimiwa, manake inasemekana anajuana na waheshimiwa kadhaa, na ikiwemo Babu Owino. Inasemekana alipiga piga simu ili jamaa akaweze kupata msaada, lakini Mosiria na Wakenya basi wamejitokeza na kusema kuwa mwanadada huyo mpaka apate haki hawezi kuonyeshwa uchi wake hivyo, manake ni mtu ako na familia yake, ako na mama na pia ako na mtoto mwenyewe, manake ni msichana wa miaka 22, na jamaa ukimcheki hivi ni kama mtu ambaye ako 40 huko na ako zaidi ya miaka 40. Na basi Wakenya wamejitokeza kwa wingi sana wakasema ya kuwa mwanadada akaweze kupata haki yake, japokuwa kuna wale ambao wanasema ya kuwa jamaa pia naye alikosewa heshima na ni mtu mwenye ako na bibi, manake alikuwa mwanadada anataka wafanye tendo la ndoa mara hiyo hiyo, na pia kumshika sehemu zake za nyeti ili akaweze kumfanya akaweze kuwa tayari ndo wakaweze kufanya tendo la ndoa. Lakini baada ya Mosiria basi kujitokeza na kusema ya kuwa anataka haki ikaweze kufanyika kwa mwanadada huyo, basi tunaona jamaa alikuwa ni kama alikuwa anatuma video za kuomba msamaha na pia kupiga piga hizo simu zenye alikuwa anaongelea, na pia amemtafuta mwanadada huyo na akamwambia kuwa basi Wanaomba wakaweze kuongea yasifike mbele, manake yakifika mbele basi Mosiria alikuwa anasema ameongea na Minister of Affairs na pia embassy ya Kenya kule pande za US, jamaa huyo akaweza kufutwa kazi na akaweza kubaki hapa hapa Kenya, na pia amefika pande za JKIA, aliongea na watu wa airport wakaweza kumzuia huyo asiweze kusafiri, bali akaweze kubaki Kenya, ndio akaweze kushikwa, kesi yake ikaweze kufanyika mara moja, ndio ikaweze kuwa funzo kwa watu wengine. Jamaa mwenyewe nasemekana ni medical practitioner na pia anamuita generali kulingana na mwanadada mwenyewe alikuwa anamuita generali hiyo sana hiyo jana. Na pia Irene basi usahau ni mtu wa miaka 22 na pia ana mtoto mmoja, lakini ameapologize sana kwa Wakenya na kusema ya kuwa yeye alikuwa amelewa na kuna kitu aliekewa, ndio ikawa sasa ikawa hivyo venye ilikuwa, manake hakuwa anajua wakati anachukuliwa video. Na kulingana na watu wengine wanasema ya kuwa basi alikuwa anajua, manake hata kuna alionyesha kidole cha kati, alijua anachukuliwa video, akaonyesha kidole cha kati akasema ya kuwa basi kitu kama faki, akasema tusi hapo ambalo watu wengi wana complain tu, wanasema kuwa mwanadada huyo alikuwa anajua kila anachokifanya na pia hakuwa amevaa suruali ya ndani. Hiyo ndio swali lingine watu wanajiuliza, anasema ya kuwa dada huyo ni kama kazi yake ni kujiuza, na ndio maana basi jamaa pia alivyogundua hivyo si mtu serious, akamchukua video ili akaweze kuipost. Usisahau ya kuwa jamaa alijitokeza akasema ya kuwa si yeye alipost video hiyo, japokuwa ilikuwa hacked na baada ya kukuwa hacked ndio ikakuwa posted, lakini si yeye, hahusiki kabisa mambo ya kupost, japokuwa alichukua video ni yeye mwenyewe. Naam, basi Mosiria amesema kuwa yeye anamng'ang'ania akaweze kushikwa jamaa huyo ili akaweze kuwekwa ndani na kesi ikaweze kufunguliwa mara moja, japokuwa hivi sasa basi jamaa amejitokeza na akaomba msamaha kwa mwanadada huyo na kwa family kwa ujumla, na akasema ya kuwa isipelekwe mbele wakaweze kuongea kinyumbani. Naam, basi baada ya mambo hayo tunaona mwanadada alichukua simu na akampigia mamake, ni kama ni mamake ule ama ni kama ni mwanaharakati na kuna hiyo phone calls zinasema ya kuwa mama mwenyewe anaongea hapo, anasema yeye ni mwanaharakati. Naam, basi walikuwa wanaongea wanasema ya kuwa kama ni kuongea basi wakaweze kuongea, lakini jamaa akaweze kujitokeza akaweze kuomba msamaha kwa Wakenya live na akaweza kusema kila kitu kile ambacho kilifanyika, na ili Wakenya wakaweze kumwelewa, na ndio hapo basi labda anaweza kusamehewa na wakaweze kuelewana, labda kama ni kumlipa msichana huyo basi akaweze kulipa fidia ili kesi hiyo ikaweze akaweze kuiwacha, na kama ni kuomba msamaha akaweze jamaa aombe msamaha, na ndio kama ni mambo ya kuachana na hiyo kesi basi akaweze kuachana nayo. Naam, na kuwekea video kadhaa hapo ukaweze kutizama kulingana na maoni ya watu tofauti tofauti, mambo ya hayo yaliyofanyika yote ya mwanadada huyu, na pia maoni yako, na kuomba ukaweze kuniwekea kule chini kwa comment section, na make sure unatizama video hii basi, na usisahau kusubscribe na kushare pia, ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Lakini Mosiria ni busy body jamani. Mosiria, nani ametuma Mosiria? Geoffrey Mosiria, waziri wa mazingira na maugatuzi, kwenda kutafuta huyu mrembo. Mosiria, nini inakuanga shida na wewe ama uko idle sana? Sakaja, ongezea Mosiria kazi. Huyu mrembo ilikuwa sisi tumtetee tu na itoshe. Hatukutaka kujua wamepatana wapi, wakakutania wapi, sijui walianzia wapi. Hiyo haituhusu. Sisi makosa tuko na huyu jamaa James Opande. Makosa ya James Opande ni kurekod vitu za siri na kutuwekea sisi online relative kuona vitu ambazo hazituhusu, vitu ambazo hatukutaka kuona. Hiyo ndo makosa yetu na James Opande. Relationship yao, storyline yao, walitoana wapi, wakakuja aje, hiyo haituhusu na hatutaki kujua. Mr. Mosiria Geoffrey, waziri wa magatuzi na utenganishi, hatutaki kujua hiyo ugatuzi, waziri, tafadhali. Tulitaka tu huyu msichana apate justice, because if you record someone private moment, you are not allowed to expose it to the public.
Kuna mambo ya cyber na something with privacy. That was our only concern. Stories zingine zote hii ni content. Geoffrey Mosiria, you're just a content creator. Hizi zingine hazituhusu. We want justice for this young girl. Irregardless walipatania wapi, hata kama angekuwa alipatana hiyo club hiyo asubuhi, haituhusu. Kitu inatuhusu ni why do you feel the need to put such things on the public eyes? That is our only concern for Mr. James Opande. Okay? Na watu wanakashifu huyu msichana, oh, alivaa kimalaya. Club, ulitaka aende na nguo na dera club? Ameenda club, kuna nguo ya kila mazingira. I think we have learnt about clothes and the environment, or clothes and where they're supposed to be worn. If I'm going to church, I will wear a long dress. If I'm going to swim, I'll wear a swimming costume. If I'm going to party or I'm going to a club, I will wear according to the environment na mazingira penye nilikuwa. Huyu mrembo angekuwa kwa kanisa tungekuwa na shida, but hakukuwa kwa kanisa, alikuwa kwa club. Mlitaka avae nini? Eh? Mlitaka avae Mothers Union nguo inavuruta chini ndio tuseme amevaa vizuri? Ni kwa club, wacha avae nguo ya club. Period. Period, unakata.
Machajo na manyonyo, nimeona hiyo video ya Geoffrey Mosiria na yule Kwela mwenye jana tulicheki kinywero na tanki ya ndesho. Sasa nimeanalyze hiyo ngori yote na niko na haya maneno ya kusema. Hawa huyo Kwela na huyo Opande wote ni mavictim. Kiaje? Tulicheki video huyo Kwela, unaona akidara msolombo ya nini ya generali. Unaona? Jude alikuwa anamuita generali. Tulicheki huyo Kwela akidara hiyo msolombo, anashanga mbona msolombo iamuki mtu wangu. Anaipiga piga, mjamaa msolombo iamuki aje jo. Unaona? Juu sasa hata ukienda kotini huyu jamaa atasema alikuwa anachukua evidence venye huyu dem anamuassault. Unaona? Juu anashika msolombo kwa public bana. Na sasa ikipika sasa hii pande nyingine sasa Ukwela wameenda kotini. Unaona Ukwela atasema ni aje? Wewe nayo ulionyesha Wakenya kinywero yangu pale kwa cyber law, hii ni ngori. Tena si hivyo peke yake, pia ukaonesha na nini tanki yangu ya ndesho. Unaona? Sawa, watu ni mavictim mtu wangu. Aya, sasa ngori ni kwa Umorio. Umorio. Kwani Umorio pia yeye ni falaje? Huyu jamaa wewe ni mzee na unacheza kama nini? Gen Z jo. Unaona? Sasa umesikia hapa US watu wameweza kupiga simu mali anapiga anafanya wera. Ni aje? Huyu jamaa itabidi aache wera juu ameassault a woman. Unacheki? Na hapa unajua state wanapenda shughuli kaa hizo mtu wangu. Pale embassy watu washaanza kutuma jina zake kwa embassy jo. Haya ya. Na umse nilimwambia mapema. Buda, venye hivi vitu zimeleak. Dandia ndege ya kwanza. Ukuje hii area wapi? Lako kujipiga piga kifua jo. Sasa wewe shauri yako unajua kuna nini ya miaka 10 green card. Na unaleta story ya una nini story ya kuonesha na nini bodi ya wanawake kwa moneti. Na hii njia state venye unapenda shughuli kaa hizo. Wewe shauri yako bana wewe. Wewe pia wewe ni mtu kwenye jo. Na Ukwela akisema ati generali alisema atamuoa na Kwela anajua huyu jamaa ako na bibi na watoto. Hapo hakuna mtu anasema ukweli. Kwa kweli.
Mosiria, pia wewe unapenda kurukia vitu za kifala. Kwani unataka huyo dem? Juu ulimuona bila suruali wewe unamtaka sasa. Wewe Mosiria, tunakuonea 18. Unasimama na wanawake, bibi yako akianza kukupiga utaanza kulia eti oh man, oh ni wewe Mosiria. Sema kenye unataka huko.
Kenyans, please. Naomba mnisaidie kupata James. Naomba mnisaidie kupata James, nipate justice. He did me bad. I cannot walk.
Do you have us, does your kid know access to the internet?
No, for now he doesn't. Nilibidi nimemtoa shule kwanza because the embarrassment was so much. I had to leave to the coast.
Ukaenda kujificha?
Yes. Na ndo niende, my friend alikuja kunitoa kwa nyumba when he tried to commit suicide.
Unataka kufanya nini hiyo ndio?
Nilikuwa tu traumatized. All this, it's really hard. It's really hard on me. It's really hard on me. And I'm
My sister, my sister ambayo unalialia hapo ati uliaibishwa, ulipigwa picha zikatumwa kwa mitandao. Uko hapo unalialia ukitembea na kina Mosiria, ukidanganywa na bloggers. Nataka kukusaidia. Nataka kukusaidia vizuri sana. Take advantage of this situation saa hii. Hii ni situation ya ambayo inaweza kuwa turning point kwa maisha yako.
Okay? Akina Mosiria na wengine wamefanya vizuri sana, wameweka pressure ya kutosha. Wamekushikia huyu mtu, wamekushikia mtu. Eh? Wamekushikia mtu. Sasa mtu amefinywa kwa kona. Huyu mtu sasa anaweza kukupea chenye unataka. Okay? Kaa chini na your lawyers, lawyers wa huyu mjamaa, because hata yeye anaona risk ya kupoteza kazi yake huko US. Sana sana ile issue iko kubwa sana hapa na yeye kupoteza kazi yake huko majuu. Hakuna kitu kingine kubwa iko hapa. But because hata kumbali hiyo, anataka tu kuprotect jina yake. Take advantage. Huyu mtu sahihi akulipa ile pesa unataka. Sio mambo ya kukuambia 50,000 hiyo ambayo walikuwa wametumana ukuje kuambiwa. Akulipe over half million and above. That money will change your life kama uko na hapa. Kama uko na hapa, hiyo pesa ita change your life. You can start your own business na utoke hiyo class, hiyo level ya kuitwa club huko. Kwa sababu koti, kama mtafika mahali muende kotini, my sister. Koti haisikizangi story, koti inaangalia hiyo video, wataanalyze na wataona wewe mwenyewe you met this man for the first time, alafu unaonekana hapo ukimuita baby baby baby, unaonekana hapo ukiitana baby baby for the first time. Wewe mwenyewe ndio umejipeleka ukarudi hapo kwake, ukainama. Wewe mwenyewe tumeona vizuri sana ukiinama, inama kidogo, shika magoti, utaonekana ukiinama kidogo. So hiyo koti itaweigh all those nini, itaangalia hizo vitu zote na wa come up na their decision. So huyu mtu ataachiliwa na bond za 100,000, 200,000, 300,000 na serikali. Hiyo pesa itaenda kwa serikali, sio kwako. Wewe utabaki hapa ukilialia, na within 2 months hii kazi itakuwa imepoa na imeisha, na umebaki pale pale, umebakia kuwa the same person. Na sitaki ukuwe the same person. Lazima hii kuaibishwa iwe imekuja na advantage. Take advantage of this situation. Focus. Focus, my sister. Focus. Sasa ni wakati wako wa kupata pesa kutoka kwa huyu mkora ambaye ndiye alikuwa anafikiria anaanza kukuaibisha. Sasa hii ni time yako sasa ya kupata pesa. Take advantage now, utengeneze pesa kutoka kwa huyu mkora. Huyu sio mtu wa kuhurumia kwa sababu tayari amekuumiza. Umesikia? Focus, focus, na hakuna cha kwenda kotini. Hakuna cha kwenda kotini. Tukubaliane hivyo. Akulipe pesa mingi.